Mjadala mzito sana ambao unaendelea kujadiliwa mpaka sasa hivi ni kwamba hiyo sumu ambayo iliweza kuwekwa kwenye chakula cha Paul Makonda iliwekwaje? Na je, hawa watu ambao pia walikuwa wako maeneo ya Paul Makonda mpaka inatokea kabisa ile harakati na ile time ambayo wanapata nafasi ya kuweza kumpa chakula, manake huenda kukawa na taarifa ambazo zikawa zinajulikana na kama ni siri kuweza kujulikana, yani kama ilikuwa imeweza kujificha, manake wale watu wote ambao wameweza kuhusika katika cheni hiyo, manake inaweza kuwa ni rahisi sana kuweza kupatikana majibu ya wale ambao wameweza kuhusika kuweka sumu kwenye chakula cha Paul Makonda. Bila shaka ni jambo ni lazima liweze kuchukuliwa kwa userious wa hali juu sana, kwa sababu pengine kama itapuuziwa kwa kiongozi Paul Makonda, kiongozi ambaye amekuwa na upendo mkubwa sana kutoka kwa wananchi, lakini pia amekuwa na ushawishi mkubwa sana kutoka kwa taifa letu la Tanzania. Bila shaka haitakii kuweza kupuuziwa tu kwa hili jambo ambalo limeweza kutokea, maanake kama ni uchunguzi unaendelea kufanyika, acha uendelee kufanyika ile mradi yaweze kujulikana, lakini pia kama ni kufahamika wale wote ambao wameweza kuhusika na hili sakata la kumwekea Paul Makonda sumu kwenye chakula waweze kubainika. Haijalishi ni kwamba walitumia mbinu gani ama kulikuwa na njia gani madhubuti ambayo waliweza kuitumia kwa akili sana mpaka hawajaweza kufahamika siku hii ya leo, lakini acha uchunguzi uendelee kufanyika, na hata kwa viongozi ambao pia ni chama pinzani wameendelea ku keep in touch na kuweza kuwa na attention ya kuweza kujua na kutamani kuweza kufahamu ni nini ambacho kinaendelea katika uchunguzi baada ya Paul Makonda kuweza kufanya kitendo ambacho bila shaka kimeweza kuwafanya wananchi wengi sana waumie, viongozi lakini pia hata kwa wale chama pinzani. Lakini cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike na comment, and this is how we do.